Kaangalie maisha ya mama yako na wewe unapoishi. Kaangalie maisha ya babu yako, si baba yako, na wewe unaishi. Hali ya familia yenu ikoje na wewe unaishi? Na kama unafanana na wao, basi bado asili hazijashughulikiwa, bado misingi mibaya haijashughulikiwa. Zaburi ya 11 mstari wa 3. Zaburi ya 11 mstari wa 3.
Amen. Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ni misingi imeharibika. Na kama unafikiri ni rahisi, nenda wewe kajenge mahali msingi umeharibika, utaona madhara yake. Hebu chukua kwa mfano, tumeharibu msingi wa nyumba, alafu huu ukuta umelala namna hii, haujasimama hivi, alafu tumeweka nondo nyingi sana hapa chini pia. Sasa akaja tukamwambia fundi uliyeharibu, wewe ondoka. Tukamtafuta injinia mwingine. Yule injinia kaambia, bwana, hapa hatutaki kubomoa, nataka uendelee huu msingi, kwa hiyo tusaidie, gharama kubwa hapa, ikishatolewa mmepoteza ubora, kwa tusaidie tujenge hivyo hivyo. Hata angekuja Mchina huyo anayejenga magorofa marefu, hata angekuja huyo Mjerumani, hawezi kuendeleza hii nyumba kwa sababu msingi wake umeharibika. Kama unanielewa, ungesema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atakachosema atasema, na nipe niharibu huu msingi uliopo ili nijenge upya.
Amen.
Watu wa Mungu, umetoka kwenye maisha fulani, kila mtu ametoka kwenye asili zake. Kinachokutesa, magonjwa yanayokutesa, hali unayopitia ni misingi uliyotoka nayo. Madaktari wanaelewa. Ukienda una kifafa, wanakuuliza ni nani ana kifafa kweli? Ukienda una asma, wanakuuliza nani ana asma kweli? Ukienda una pressure kadhalika, pumu, wanakuuliza. Maana yake wana namna fulani ya kutibu. Kuna ule ugonjwa ambao daktari hawezi fanya, atakwambia enda nenda kwa Mungu, maana Mungu ndio anayeweza kila kitu. Hello.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unaweza ukakazana hapa, tunaomba kila siku, Mungu mponye, Mungu mfungue, hutafunguka. Hutafunguka. Kwa nini? Kwa sababu misingi imeshikilia. Kwa hiyo daktari kwambia, wewe kuna kifafa kuna, unasema hamna. Babu yako, bibi yako hamna. Basi anasema uliwahi kupata ajali? Unasema niliwahi kuanguka juu ya mti, ikawaje nikazimia, baada ya muda nikainuka. Okay, sasa nenda akafanye CT scan, yawezekana una uvimbe kichwani. Baba wanasema uvimbe ule ukigusa ubongo ndio wakati mwingine unakuta mtu anaanguka. Kwa hiyo wanakufanyia operation ya kichwa kama ule uvimbe unalazimu hivyo, kama dawa za kuyeyusha hazifai, wakishafanyia ile operation kifafa hakipo, kwa sababu hicho kimetokea kwa ajali. Lakini kile ambacho wanakuambia ni asili, hicho wanakuambia utatumia dawa mpaka kufa kwako. Sasa ni wewe utajiongeza kukimbilia kwa Mungu, maana hicho anaponya Mungu peke yake.
Amen.
Walionielewa sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na maandiko yanavyoongea kwenye kitabu kile cha Isaya, akasome vizuri Isaya 58, anasema utakuwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka, kurejeza njia za kale. Mahali palipobomoka nini? Maana yake kuna misingi imeharibika, inapaswa itengenezwe ili familia ikae sawa. Kuna misingi imeharibika kwenye ukoo, inapaswa ijengwe tena ili ikae sawa. Ndio maana Yeremia anaambiwa, nimekuweka leo kung'oa, kuharibu, kupanda na kujenga.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay. Mpaka hapo nimeeleweka.
Amina.
Sasa swala ni namna gani unatoka kwenye msingi? Wewe utajipima, ukiona ulipo unanitafuta. Hiyo ina process zake za kujitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna magonjwa huwezi pona mpaka tumekaa tukashughulikia misingi. Okay, sasa turudi hapa. Eneo la pili ambalo tumeliona, anasema mstari wa 4, anasema katika habari ya kuzaliwa kwako, siku uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Sasa nataka uandike ni nini maana ya kitovu. Maana ya mambo ya roho unaweza ukachukulia tu kimwili kawaida, lakini sio rahisi hivyo. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nini maana ya kitovu? Kitovu ni kile kinachokuunganisha. Andika. Kitovu ni kile kinachokuunganisha na madhabahu ya ukoo wako ambao ni wa baba yako, ukoo wa mama yako, na ardhi ambayo ni nchi ya kwenu. Kitovu ni kile kinachokuunganisha. Kwa tafsiri nyingine, Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tafsiri nyingine ni kwamba unakula kupitia mrija wa kitovu. Mtoto anapokuwa tumboni huwa anakula kupitia kitovu cha mama yake mpaka atakapozaliwa ndo anaanza kunyonya. Lakini wakati wote awapo tumboni anapitia kitovu cha mama yake. Sasa nisikie, watu wengi sana ukiwasikiliza ndoto zao na maono yao, ukiangalia na maisha yao, utagundua vitovu vyao havikukatwa. Ni kweli wameokoka, lakini bado vitovu vyao vinawaunganisha kule. Okay, ngoja nirudi. Kama wewe umeokoka na bado unalishwa usiku kwenye ndoto, kitovu chako kimeunganishwa mahali. Kama pengine uko kwenye familia unalala huko, na kuna mtu akilala mjini hapa Arusha, lakini kiroho, kinafsi yuko nyumbani kwao. Kama ni wale Wachaga wanakula machalari, kama ni wale wengine wanakula mlenda, na wengine kile wanachojua, lakini yuko nyumbani kwao, lakini amelala mjini. Asema leo nimekula nyama, tumechinja, tumekula. Maana yake nini? Kitovu chako. Okay. Alikuja mjomba wangu, akaja akaniambia, bana, mimi nateseka. Ameokoka na miaka 8. Akaniambia, mjomba, mimi nimeokoka nini sasa? Mimi kila nikilala nanyweshwa pombe, nakaa na wazee na kunywa pombe kila siku, nikilala tu. Siku nyingine ambayo tulikuwa tunaenda nyumbani kwao kuharibu misingi, akaniambia usiku huo kuna mtoto wao mmoja alipata shida kama ulemavu fulani, aliongea usiku kucha, afu akaniambia usiku huu tumekula nyama, tulikuwa tunachinja nyama tunakatiana, nasema jamani, nikatieni na hiyo nundu kwenye ndoto. Kwa hiyo anaamka ameshiba.